Wewe ndo rafiki yake na Joy?
Ndiyo.
Wewe na Joy nani wa kwanza kufika hapa mjini?
Ah, mimi nakumbuka ni yeye.
Unaitwa nani?
Naitwa Alice.
Sasa huyo Joy unayesema ni rafiki yako, mimi ndo dada yake.
Oh, shikamoo dada.
Marahaba. Nilikuwa na maongezi ya kina na wewe. Naomba tukazungumze.
Sawa.
Yeah. Mapenzi ni uchizi, another song. Mapenzi ni uchizi, mapenzi utaila, mapenzi hayana dini wala kabila. Hata ukiwa mzee na zako busala, ukizama kwa mapenzi unaonekana fala. Na ndo maana kuna wengine hadi wanauana. Mapenzi ukipenda sana, ukisalitiwa inauma bwana. Crazy love, haya ndo mapenzi, haya ndo mapenzi, ah, mapenzi uchizi, haya ndo mapenzi, yeah. Haya ndo mapenzi, crazy love, haya ndo mapenzi, crazy love, haya ndo mapenzi, mapenzi uchizi, haya ndo mapenzi, haya. Unakuta huyu anamchiti yule, mara yule anatoka na huyo. Haya mapenzi sijekafa bule, maumivu ya moyo hadi nakosa uhuru. Oh, mapenzi anaga ufundi wala komando, ndio kisa mapenzi anataka kumtoa mturo. Mapenzi haya mapenzi ni uchizi, yule anacheka huyu anatoa machozi. Yani unayempenda kupendi, anampenda yule, yule anayependwa kapenda kwingine. Ndo maana kuna wengine hadi wanauana. Mapenzi ukipenda sana, ukisalitiwa inauma bwana. Crazy love, haya ndo mapenzi yananichanganya hadi sielewi nini siri ya mapenzi. Haya ndo mapenzi, mapenzi haya ndo mapenzi, yeah, crazy love, haya ndo mapenzi, mapenzi haya ndo mapenzi, mapenzi uchizi, haya yeah. Haya ukipenda sana, ukisalitiwa inauma bwana. Crazy love, haya ndo mapenzi, haya ndo mapenzi, ah, mapenzi uchizi, haya ndo mapenzi, yeah. Haya ndo mapenzi, crazy love, haya ndo mapenzi, crazy love, haya ndo mapenzi, mapenzi uchizi, haya.
Be.
Ni aje mzee?
Tala mwana.
Zombi marasta usoni kama mgongoni.
Usoni kama. Ya.
Ye bwana. Nikana kwambia shemeji yako, shemeji yako maana nataka niweke chuma ndani.
Ndio.
Hiki hapa mzee baba.
Mwanangu ndio huyu nataka kuoa mwenyewe ndio huyu.
Eh, ndio huyo mzee, vipi?
Bora leo unautana unachekesha mwanangu. Unaniambia mwanangu nataka kuoa ndio huyu.
Ndio hiki chuma baba. Eh? Nimechagua mzee wangu. Si unajua leo mambo yangu.
Ah. Bora tu ungechagua.
Eh?
Wewe umechaguliwa sijui.
Mwanangu taratibu, kuwa serious basi.
Ah. Sasa mimi nakutania mwanangu. Huyo demu hapo hamna kitu, huyo demu anajiuza mwanangu.
Ah baba.
Eh, wana na request anajigongea tu hapo.
Maana nimekania na malengo mzee wangu anajiuza.
Eh. Mimi nilikuwa sijui nitakuoa demu gani, nikajua wanawake wengine wenye busara zao wenye heshima. Huyu demu anajiuza na sio kujiuza tu baba, mimi nimepita naye huyu demu.
Ah blaza, taratibu.
Eh. Na sio mimi tu mpaka maudadhi ni kibonge wapo kati. Kapita naye.
Ah, mwanangu mshikaji kwenye kitambi.
Ah. Kapita naye hela tu hapo bodaboda wote hawa wanamjua huyu demu.
Ah, kuda deki.
Kwa mimi huyu mwanangu nilipita naye kibabe huyu.
Masiala.
Nikamshenyenda na sikumpata. Eh. Usienda kuvunja heshima samani mwanangu, lakini tunakuchana ukweli. Sho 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 kwenye hela sasa unajua mwanao sina hela.
Yeah.
Nikaanza kumletea ubabe uuni.
Oh, nipe langu sio, nikamwambia wewe kitu umepewa na Mungu bure, tumpeana bure, kwa nini kulipe hela? Akafoka foka pale kikacheza, nusu nikate vibao. Sema nini?
Sawa.
Wewe fanya mazingira hapo nitolee ngoma yangu mwanangu, mimi nijichekeche nikashoot, maana na washikaji wanasubiri kameraman.
Se.
Acha stress babu.
Mapenzi bro, mapenzi mzee.
Utafanya ngoma yangu usitoe vizuri hapo. Toa ngoma yangu mimi nikafanya mapenzi, achana huyo demo nikwambia anajiuza, achana naye. Tufanye kazi, nitolee ngoma yangu hapo. Kwanza umelimix au bado?
Yaani mwanangu hata akili yenyewe haipo hapa.
Ah, iweke hapo sawa. Unaweka akili kwa demo ambaye ana request.
Joy, naomba nisikilize. Oh, mimi nimekupenda kweli kweli. Sasa simaanishi kwamba mimi ni mwanamke mzuri sana kuliko wanawake wengine, lakini moyo wangu umekupenda wewe. Naomba sasa usiwe kama wanawake wengine ambao nimeshawahi kudate nao. Naomba utulie.
Okay, baby, mimi nikutoe wasiwasi. Mimi mpaka nimeamua kuwa na wewe, yani ni kwamba, yani kifupi tu tambua kwamba sina mtu kwa sasa hivi na ndio maana nimeamua kushikamana na wewe. Nicho tu ni kwamba nakupenda na siwezi kukufanyia ujinga wowote.
Okay, sawa. Oh, kingine tu nikuhakikishie, jina langu la Mr. Mapesa liko kwa bahati mbaya. Yeah. So utaenjoy endapo kama utafata ninachokihitaji, basi kila kitu kwako kitakuwa vizuri vizuri sana.
Wow. Yes, nafurahi kusikia hivyo baby.
You're welcome.
Sikia baby, mimi naona uende nyumbani sababu muda wenyewe ushaenda, sawa? Sasa hapa cha kufanya, shika kidogo hiki kiasi, utahesabu mwenyewe.
Okay, sawa.
Haya.
Asante.
Oh, angalia nini mwanangu?
Oa mwanangu. Cheki mtoto alivyoumbwa huyu dada.
Ah, sasa mtoto mkali mwana.
Ah, pisi imesimama.
Ah, pisi imesimama kweli. Mtoto mkali sana.
Sema ni mwanangu. Tuachane hayo.
Eh.
Unajua siku hizi mwanangu, demu yoyote unayemtaka ni pesa.
Kweli kabisa.
Lakini nikikumbuka maisha ambayo tulikuwa tunaishi zamani. Hebu vuta picha maisha ambayo tulikuwa tunaishi zamani.
I see.
Maisha magumu sana.
Alikuwa maisha magumu ndugu yangu.
Huwa unaondoka na demu, unaenda naye klabu, haurudi naye.
Kachukuliwa na mtu mwenye pesa.
Babu.
Eh? I see, ila tumetoka mbali sana. Vipi sasa hivi? Unaonaje maisha sasa hivi?
Oa.
Eh?
Star yoyote unayemjua wewe.
Unang'oa tu sasa hivi.
Mr. Mapesa ashinde.
Ah, mwanangu wewe bwana. Kumbe shemeji yako alikuwa anajiuza mwanangu.
Shemeji yangu?
Eh.
Shemeji yupi?
Shemeji yako je?
Kwa hiyo wewe unataka kuniambia kwamba yule kujiuza kwake ndio umetambua leo?
Kwa mwanangu ulikuwa unajua?
Kwani ilikuwaje mpaka ukajua kwamba anajiuza?
Ah, mwanangu purukushani zake, yani harakati zake mwenyewe kasi sizielewi kabisa mwanangu.
Sasa mbona kitambo yule anajiuza huyo?
Sasa mwanangu wewe mchizi wangu, mshikaji wangu, unajua afu hata kunisanukia mwanangu.
Mwanangu, hii kazi ya bodaboda haihitaji ushakunaku uongo. Kama mimi ningeweza kukwambia kwamba shemeji yangu anajiuza, wewe ungeona mimi muongo na mbaya, nataka kugombanisha mwachane.
Ah, licha ya hivyo lakini wewe mwanangu kaniambia tu mshikaji wangu.
Mimi mpaka kwa madanga zake nilikuwa nampeleka.
Alafu mwanangu huwezi amini mtoto wangu nilikuwa na malengo ya kumuoa kabisa nimweke ndani mshikaji wangu.
Yaani kama ungemuoa yule demu, ungeolea masela. Yaani ungesogezea tu hilo jiko watu wengine wakawa wanamaliza mambo yao. Bora hata ulivyostuka mapema.
Licha ya kustuka hivyo mwanangu kusanuka, lakini bado mwanangu mtoto kumwacha nashindwa, siwezi mwanangu. Yaani mapenzi ya bro.
Alafu mwanangu wewe mtu wa ajabu wewe. Yaani demu ushajua mabaya yake, madhaifu yake. Alafu unasema kwamba kumwacha uwezi.
Mwanangu ndio hata sielewi, huwezi amini yani.
Hebu sikiza, hebu kuwa na roho ya kiume bana. Demu ushatambua kwamba yule demu jao anajiuza, bado unang'ang'ania, atakuja kukuletea magonjwa, shauri yako.
Mapenzi bro, noma kaka, nimekufa pale mzee wangu.
Sasa unachokitafuta yeye ni kuzikwa mazima.
Kweli tena. Mimi sikushauri. Nikushauri tu ukweli. Yule demu achana naye.
Sasa mbona sasa hivi umeniambia mwanangu? Usingeniambia toka kitambo.
Sasa umeanza wewe kuniambia? Ungeona kama mimi nataka kumchukua mtu wako na ndio maana nikabidi nikaushe tu nione mwisho wake nini.
Amini mwanangu, na point ndio yangu.
Yaani unajua demu aloshatambua mabaya yake.
Yeah.
Afu kumng'ang'ania atakuona wewe wa chini yani. Ili akujue wewe wa samani, wewe achana naye.
Dada Subira, huyu hapa anaitwa Bori. Na Bori, huyu hapa anaitwa Subira.
Naam.
Huyu ndo dada yake na Joyce.
Okay, shemeji aisee, nimefurahi sana kufahamu.
Nashukuru sana kufahamu shemeji.
Na imani kama ulivyoambiwa, mimi naitwa Bori, ndio shemeji yako, mchumba wake na Jay. Nafikiri umekuja muda mwafaka, umefika kati sahihi sana. Nimejitahidi sana kumweka mdogo wako kwenye njia ambayo ni sahihi, lakini naona bado mambo kwa upande wangu ni magumu. Naona kwa hiyo afadhali nimekuona unaweza kunisaidia kwenye hili shemeji yangu.
Sasa shemeji, kwa nini usingemtolea mahali kabisa? Ukaja nyumbani tukakutambua, ukamuoa kabisa.
Nilikuwa na mpango huo shemeji, lakini sasa mwenendo wake mwenyewe ndio huu ndio unanichanganya. Kwa hiyo paka nashindwa hata nianzie wapi, maana mambo yamekuwa mengi kwa upande wake.
Labda nikutoe hofu shemeji yangu.
Naam.
Yaani hilo jambo ndio lilonitoa mimi huko nilipotoka na kuja hapa mjini. Na kuahidi nitamtafuta, nitampata na atabadilika. Mimi nimelisikia, sijaangalia, yani sijaingia kwa mtandaoni kuangalia.
Naam.
Nimelisikia lakini nikiwa kama dada yake na kuahidi.
Naam. Okay.
Yaani nimekuja hapa mjini kwa sababu ya tatizo hilo.
Okay.
Nitamnyoosha. Yule ni mdogo wangu mwenyewe, yani yule sio mkubwa cha kwanza, yani anajikuza lakini kwenye ukubwa hajafikia.
Naam.
Yani kusema ukweli hilo jambo linamtesa sana mama, yani linatesa familia nzima.
Okay.
Kwa hiyo karibu sana nyumbani, kama una washenga waandae, yani ondoa shaka kuhusu Joy. Joy niachie mimi.
Basi nitashukuru sana shemeji.
Haina shaka, hilo limeisha shemeji yangu. Yani yule atabadilika na majuba atavaa.
Asante sana. Hilo limeisha na imani.
Hilo limeisha shemeji yangu.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Mr. Bori.
Naam kaka.
Kusema kweli mimi nimefurahi sana kwa upande wangu.
Naam. Okay.
Madha nimefahamiana na huyu dada yake, nahisi jambo litaenda vizuri.
Naam.
Kwa sababu huyu ndo dada yake kabisa.
Okay.
Kwa usiondoa shaka.
Moja sana kaka.
Tuko pamoja.
Basi nadhani hili limeisha jamani.
Haina shida. Hili limeisha.
Hili limeisha kabisa.
Na imani hivyo pia.
Tuombe tu Mungu ila mambo yatakwenda sawa kabisa.
Basi nipambanie shemeji yangu.
Yaani hilo ondoa shaka. Yule nimekwambia nimemlea mwenyewe.
Nakuona ushapendeza sasa. Leo wapi sasa? Masaki Kariakoo.
Achana na hizo mambo. Hivi shemu, kilichokutuma kikakutoa kwenda kwa bwanangu kumwambia kwamba mimi sijui wewe unanipeleka kwenye misho za kujiuza, sijui kwamba nina mitu. Yaani kilikuwasha nini? Mpaka mkakaa na mume wangu mkaanza kusimuliana kwamba eti mke wako ni dangaji. Kwa hiyo ulitaka aniache mimi aje akuoe wewe. Nayo maana unamtaka sasa hivi, si ndio maana yake?
Sasa mbona matusi tena hayo tena?
Unamtaka maana kutoka hapa kwenda kumpa habari na maana kwamba unataka mimi niachike ili wewe mwenzangu ubadili, uende nao unautaka.
Shemeji, sikiza nikwambie. Hili jambo ndio uliongea mimi pale sio kiubaya. Kikubwa ni kwamba tuachane na maswala, tufanye mengine. Tuendelee na kazi yetu kama kawaida, wewe usiwaze.
Yaani tuachane na maswala tuendelee na nani anaendelea na kazi kwa upumbavu unaofanya niendelee na kazi na wewe? Yaani unaniharibia, unataka mimi niachike bado niendelee kufanya kazi. Nafanyaje kazi na mtu kama wewe? Wanaume wenzako, yaani mwanaume huna kifua. Sijui upoje wewe. Yaani wewe ni mwanaume ni mwanamke? Maana huna utofauti.
Majirani majirani wanakusikia.
Majirani nini wewe? Sasa kwa taarifa kwamba hamna kazi, sijui unanielewa.
Bwana wewe, bwana wewe.
Yaani hamna kazi, hamna issue ambayo nitapiga na wewe kuanzia sasa hivi. Wewe mwanaume gani wa hivyo wewe?
Sasa kwamba umekosea. Sasa
Mbona unakuwa mwanaume wa ajabu kiasi hicho? Eti kabisa unatoka ulikotoka umejipanga unaenda kumpelekea bwanangu maneno. Haya umeenda kumpelekea umefaidika nini? Haya sasa hivi nimeachika basi ni wewe wewe. Maana ndio ulichokuwa unakitaka. Mjini penyewe badili tunakupa sisi. Bado pia unataka sijui nini nini. Unaweza kunimiliki kwanza umetaka niachike kwa bwanangu, unaweza kunimiliki, unaweza kunihudumia wewe.
umeachika tena?
Ndio nimeachika tena unauliza majibu. Shezi kweli wewe.
Mbona mambo yamekuwa makubwa tena jamani, eh?
Yamekuwa makubwa, unataka madogo kwa ombe wako na kimdomo cha unakupeleka unataka madogo. Kazi zenyewe issue badili yenyewe mpaka tukupe sisi hapa mjini. Alafu bado unakaa tena unakuja unaharibu unapokula. Vijana mjini mna shida gani nyinyi? Wewe sikia, yani mimi na kwanza sasa hivi ndo hamna kazi, hamna nini. Na hicho kimdomo chako kinakuja kupanza mwanaume wenzio hapo hivyo tutakuja tukuvalishe madela siku moja muangalie. Kwa niache huko mbwa wewe.
Sikiza basi shemeji. Shem.
Na wengine sio anakuaje?
Sasa mbona umekasirika tena, yamekuwa haya tena jamani? Da. Huyu mwana naye sio mwana. Yaani nimempelekea tu jambo dogo tu kashalifikisha. Shakosa kazi tena mimi jamani. So wana kabisa hiyo.
Karibu.
Hivi unadhani kwa uchafu unaofanya mimi nitaingia ndani? Hivi kwa nini unatudhalilisha? Kwa nini unatutia aibu kwa kijijini? Familia fulani eti unajiuza. Hivi unajua maana kujiuza wewe? Utaki kuwa na familia baadaye wewe? Kwa nini unafanya mambo kama una wazazi? Kwa nini unafanya mambo kama huna ndugu, huna future baadaye? Hivi unajua mama anajisikiaje mpaka dakika hii?
Eti unajifanya sijui mtu wa system, sijui mtu wa connection. Wewe mtoto umechanganyikiwa. Yaani wewe mtoto umeharibika hadi umeharibika tena. Sasa ngoja nikwambie, hiki unacholingia kwa sasa sio uzuri wako, ni huu umri wako. Wanaume huwa wanaenda na umri, mdogo wangu.
Dada nakuheshimu. Yaani nakuheshimu mpaka nakuheshimu tena. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo unapofikia stage unanijia kwangu afu unakuja unataka kuja kupigizana makelele. Yaani nakuheshimu, naomba yaani chunga kabisa, ukitaka tuharibiane sasa hivi, yaani tutachafuana kitanuka sasa hivi na hapata eleweka hapa. Sijui unanielewa.
Hey. Yaani wewe unaniambia mimi patachafuka. Mimi ndo patachafuka. Mimi naye mkubwa nani? Mimi na yeye nikaanza kulia najua. Hivi unajua hii dunia inakupelekesha mdogo wangu? Dunia inakupelekesha na utakuja kujuta. Umenielewa? Nimetumia gharama zangu, nimefikia hoteli kwa ajili yako na kupenda mdogo wangu. Umri unaolingia mimi nishapitia.
Hey, ama kweli haya makubwa. Unataka eti baadaye nije mimi masuala kuja kwa una familia ya kuhusu nini? Dada nisikilize, sasa hivi nimefikia hauwezi kunipangia chochote. Sijui unanielewa, najimudu, najilipia kodi, najilisha, najivisha. Kwa hiyo masuala kuja unatoka huko kimbele mbele chako unakuja kunishauri, sihitaji kushauriwa, sijui unanielewa, kwa sababu unisaidii kwa chochote. Unatoka kijijini ushakuja kuniletea kitu chochote kusema kitakuja kunisaidia mdogo wangu. Mnakuja mnajifungasha, mnakuja tu mnacholeta ni ushauri. Ushauri gani ambao mnaniletea?
Anyway, kuna kipindi utafikia kama mimi, unatamani kuitwa mama, unatamani kuwa na familia, afu inashindikana kutokana na uchafu ambao ushausambaza. Sikai inaondoka.
Nenda wewe usinitishe kwa heli, kwani nimesikia mimi bila ndugu siwezi kuishi. Yaani unatoka huko umejibeba kabisa eti oh sijui nini nini, wewe usinishauri. Yaani unakuja kunishauri hicho kidogo chako unajitoa kwa wewe. Nyie vipi mnakuja kuletea masuala ya ushauri? Mlisha mje mwe mnaletea na mitaji siku nyingine waangalie kwanza. Usinichanganye mimi.